So baada ya picha pamoja na videos kuleak katika mitandao ya kijamii kuhusiana na penzi kuvunjika, of course hapa namzungumzia Chimama pamoja na Chibaba Whozu pamoja na Wema Sepetu aka Tanzanian Sweetheart, kutokana na zile knuckles ambazo tumeona Wema Sepetu akiwa nazo usoni na kusemekana kwamba amepigwa na Whozu. So sakata zima kuhusiana na hii issue ilivyokuwepo, huyu hapa Juma Lokole anatutonya kuhusiana na issue nzima ilivyokuwepo.
Hali si shwari, na tukumbuke kwamba juzi ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa msanii Whozu, na katika vitu ambavyo tuliviona, mimi nilikuwa na Wema Sinza, maeneo ya Sinza Saluni alikuja ile siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Whozu.
Mhm. Mm. Mm.
Whozu alikuwa anaenda kufanya photoshoot studio, na Wema alimwambia Whozu kwamba anaenda kutengeneza nywele, kucha, si vitu gani kwa ajili ya kufanya photoshoot ya Ramadhani. Na mnakumbuka huwa wana utaratibu wa kupigaga picha wenyewe Wema na Whozu.
Mm.
So Whozu akamwambia Wema, tukutane studio. Mimi naelekea studio kwa sababu sisi kusubiri mpaka utoke saluni, tutachelewa.
Mm.
Mimi napiga picha, nabadilisha nguo mara mbili za birthday na za Ramadhani.
Mm.
Kwa hiyo Wema alikuwa na geng yake kama kawaida, Wema atembeagi mwenyewe.
Mm. Yeah.
Wema katoka saluni kuelekea studio. Alipofika studio kamkuta Whozu kwenye harakati za kupiga picha, anaendelea picha zake za birthday. Wema kakaa zake pembeni, mara ghafla simu ikaita.
Ya nani sasa?
Ya Whozu ilikuwa kwenye charge cable.
Mm. Mhm.
Wema akapokea simu ya Whozu. Aliyepiga kumbe alikuwa mwanadada ambaye mpaka sasa hivi sijafahamu ni alikuwa nani, na ni Wema ambaye Wema alikuwa anahisi huyo dada anakuwa na mahusiano na Whozu, lakini alikuwa anatafuta ushahidi.
Unapokeaje simu za mwanaume?
Kwa hiyo baada ya hapo Wema,
Alivyoipokea mwanamke alisema nini?
mpe mwenye simu, mpe mwenye simu, simu ya kwako.
Mm. Eh?
Huyo dada ndio anamwambia Wema, simu ya kwako, mpe mwenye simu.
Kwani Whozu na Wema wanashikiana simu zao?
Taratibu tu ya mahaba dida.
Ah, mahaba sawa, lakini kwa nini upokee simu ya mtu?
Asi anamuona yupo busy, simu inapigwa sana. Unajua dida, mimi nikikuachia simu yangu, mtu anapiga sana, anapiga ni akate, anapiga anapiga anapiga, lazima utashukua.
Mm. Mm.
Labda huyu ngoja ni mtaarifu, kiroho nzuri tu, ni mtaarifu bwana, mpigie baadaye, huyu mtu ana kazi, kosa alilolifanya.
Mm. Mm.
Na ndio pale Whozu Wema akasema, unaona, na walipiga simu fulani nilikwambia.
Mm.
Ndio ugomvi ukaanza pale studio, tu kugombelezea gombelezea. Hatua ambayo Whozu alishikwa na hasira by the way, na kumchapa kama kijikibao kwenye, kama ulimwangalia Wema vizuri upande kama amevilia.
Mm. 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 Amevilia. Mm.
Yes. Na mpaka hivi ninavyokuambia sasa hivi Wema hajamposti Whozu katika mtandao wake wowote, na kafuta picha zote
Akafuta picha zote. Wewe unaona kafuta kazi ya chivu.
zile ameziachieve. Kufuta sio rahisi, atazirudisha tu.
Na atazirudi.
Eh?
Atazirudisha. Na mimi nashukuru hivyo, kila kitu kina sababu. Wema sasa akae atulie, afunge Ramadhani. Whozu arudi nyumbani kwake.
Ah, kwanza mimi swala moja kwanza la simu, kupokeleana simu, kuchukua simu ya mwenzio, kushikia na simu sasa hivi sio mambo mazuri.
Wema amechukua simu ya Whozu, alimwambia tu kwamba amtaarifu, hakujua yule nani anapiga simu. Amtaarifu kwamba bwana unapiga sana, simu yake ipo kwenye chaji, huyu bwana anafanya nini?
Mm.
Kuna kazi anaifanya.
Photoshoot.
Basi maneno machache tu, ili asiendelee kupiga sana.
Mm.
Simu yake ipo kwenye chaji.
Kwa akakutana mwanadada tena naye micharuko.
Kumbe na yeye dada alimkamia Wema nahisi.
Mhm.
Ya, wewe kama nani unapokea simu ya Whozu?
Kingine, kwa nini Whozu ampige Wema sasa?
Kutokana na lugha ambayo Wema alikuwa anatumia kumuuliza Whozu. Afu Whozu alikuwa na hasira zake nyingine tofauti. So unajua kuna siku zote binadamu huwa hatuamki sawa.
Mm. Huwezi kuwa sawa ya.
Kwa hiyo ali mkono tu ulitoka tu ghafla chap kile cha kelbu.
Mm. Mm.
Rap. Bibie ndo akavilia. Kwa hiyo na imani hawezi, wale wanapendana sana watakaa tu sawa, lakini nawaombea wakae kwanza hivi hivi na magomvi mpaka Ramadhani iishe.
Mm.
Kila mtu aende. Whozu naye toka kwa Wema nenda nyumbani kwako.
Kwa sababu walikuwa wanaishi pamoja mpaka leo.
Kwa Wema. Haya mambo ndo mama Wema Sepetu hayataki.
Mm.
Atakuwa anapiga ngumi za hewani mama Wema.
Eh?
Anafurahia ngumi za hewani. Safi.
Ina maana kama wangekuwa hawajagombana wangeishi. Ina maana Wema asingefunga.
Ndio hivyo.
Waoane basi.
Wao ndio hicho mama Wema anakitaka hadi kesho. Ndio maana mimi nipo upande wa mama Wema.
Wema kama unampenda Whozu waoane.
Na Whozu ushafika mpaka Zanzibar kwa kina Wema. Wema ushafika mpaka Moshi huko.
Wema kashafika kwao.
Kwani Whozu ni Muislamu?
Wema kashafika kwa kina Whozu.
Alafu sasa siku hizi si unajua utandawazi na tumerahisishiwa kiserikali, ndoa za kiserikali zipo.
Unafanyaje? Mm.
Kama inawezekana mmoja amfuate mwenzie.
Yani ndio ingekuwa vile vile tena kwa sababu bado wangeelewa na dini yake una dini yake.
Yani vile vile, yani bado huyu na dini yake.
Inabidi wafunge lakini ndio wameoana kiserikali.
Ndio wameoana eh.
Basi sasa
Yani serikali inakuwa bado hata kimila.
kimila.
Yani amfuate
Kwa mmoja lazima amfuate mwenzie.
Eh.
mwenzie.
Wewe Angemfuata mwenzie kwenye mwelekeo wa kumfuata mwenzie?
Wema.
Wema angemfuata Whozu.
Wema anaweza kumfuata?
Anapiga mapambio mengi sana.
Wema.
Mapambio anaimba mengi sana.
Kwa hiyo unajua ukimpenda mtu kwanza atakwambia hivi, unajua mimi marehemu bibi yangu alikuwa Mkristo, hata kama akasema Mkristo. Anatafuta njia ya kutokea tu. Kwa hiyo mimi acha tu, so yani tuna dini mbili huku na huku, tupo pande zote mbili sisi. Unajua mtu akipenda mtu. Kwa hiyo si witch mbaya, sio mbaya. Wema wewe mfuate Whozu kama umempenda, na Whozu kama umempenda Wema mfuate Wema. Halalisheni. Kwa hiyo riziki mnapata, mnaishi nyumba nzuri, mna magari maisha.
Muoane tu. Mbona ndoa sasa hivi ni za fasta tu.
Simple tu. Pigani ndoa.
Oaneni mtimilize. Yaani yule mama ananungunika kuhusiana na swala la wale kuoana.
Anataka ndoa.
Ina maana hajawakataza kuwa pamoja, lakini waoane.
Waneni, mama hajakataza.
Wanapendana wale. Wema anaonekana kabisa ni Whozu hajafuta picha, Wema ndo kafuta.
Wanapendana.
Mimi najua tu ni hasira tu.
Hasira tu, wataka sawa.